Buda kako 60 na kako au na tandika hiyo 69.
Eh.
Tandika 69.
Eh, eh.
Dem anamfunika na haga kwa uso na dedi. Ako achilia, toka kwanza. Toka, toka.
Nipumue.
Toka nipumue wewe. You guy. You guys, hiyo haga ni kama ya Vera Sidika, you guy.
Okay.
Imefunika mpaka mdomo, dem asikii.
Eh. Afikira yeye na enjoy.
Dem anaona deki inazidi tu kuisha nguvu. Anashindwa kumbe raia ilienda.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiong'o, the legend himself.
Alafu hii ni episode 69. So lazima nianze na kuuliza hizi raya jo.
Hiya.
Ushaikuwa involved kwa 69 jo? Acha tuanze na Ian jo, kijana mdogo.
You guy 69 times.
Yeah. Okay. You get Mr. Rapture.
69 ndio.
Sile kona dem hivi. So sehemu nyeti yako iko kwa mdomo yake, sehemu nyeti yake iko kwa mdomo wako.
Zi, sijawahi.
And the fact that
You guys jo uko over 40 jo. Ni maisha gani umekuwa ukiishi hapa nje?
You guys, jo, si sehemu nyeti kwa sehemu nyeti. Sura ndio kwa sura, you guy. Unajua mi vako yangu ni nataka nione reaction yake jo.
Eh. Eh.
Ndio nijue kama ananipenda, you guy.
Eh. So
Let's face facts.
Hata hizi madogi waga sizitambui. Madogi sizitambui, you guy.
Yeah.
Anaweza kuwa ananikaa sio side ingine.
Si unaeka kamera jo. Hujaeka kamera? Ile time unatandika dem jo, umekamera jo, unajiangalia. Uko like I'm the one. Hmm? Ruto anajidanganya yeye ni rais, kumbe mimi ndio rais huko. Yeah.
Ay. Sijai ya kakamera but nishai kuwa na bed yenye
Mm.
Mm.
imetengenezwa hapo ni ya chuma, alafu hapo juu hapa kwa kitanda hapa
Mm.
Mm, mm.
ni mamaua maua, so unaweza shika kiraya.
Mm. Mm.
Mm.
Bed hiyo ni romantic bed.
Mm. Yes.
Okay.
That's the closest you came to giving her flowers, eh?
So how many stars do you do?
Huh? Yeah. Yeah. Vile umesema.
You guy, unajua inalingana gana vile umeomba sehemu nyeti na vile umepewa.
Yeah. Mm.
Unajua kuna ingine wagatu amekuja kutembea, mnashikana shikana hivi unapata kametembea.
Mm. Mm. Mm.
So hizo ndo nimekuwa nazo mingi, na hizo wagatu ni missionary, strictly missionary, you guy.
Mm.
Mm. You're on a mission.
Oh.
Missionary.
Alafu najua ni nini? Kijana ni maskini wa parokia hivi. Na missionary. Yeah, okay.
Oh, okay.
So you guys unataka kutuambia, eh? Unataka kutuambia kwa hizi karne. Karne ni 10 years ama?
Yeah. 10
Si ndio?
Karne.
years, yeah.
Ama karne ni century?
Karne ni 10 years. Ah,
Karne ni 10 years.
Karne.
oh, karne ni 100 years, you guy.
Yeah.
Yeah, karne ni 100 years.
Hey.
10 years huitwa nini?
Si mwongo.
So mwongo.
10 years inaitwa mwongo, ya
So
Yeah.
mwongo.
unataka kutuambia kwa hii miongo minne ambayo umekuwa hapa ardhi, kuwa hujai lamba sehemu nyeti? You guys ushalamba sehemu nyeti lakini.
Nishajaribu but hey, you guy.
Mm. Mm.
Niliona bado sijapata manzi mwenye.
Mm.
You guys, unaelewa? Juu lazima iwe imenyolewa vizuri.
Alafu nashindwa
Unajua ikiwa na nywele, you guy.
Mm.
Unakula nywele.
You guy, I thought Makibe ni lambistic.
Yeah, ninashindwa. Ninashindwa juu you guy.
Unajua sehemu yetu kitaka kulamba, you guy, lazima dem akuwe amejiprepare.
Mm.
Ile ameshave akikuja,
Mm, mm.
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 amekaosha vizuri, and then amechukua kauba, hajapiga kaguu.
Mm.
Unajua kaguu, you guy, inakuwa ni mofa.
Try kumagine kagua alafu alikuwa komando jo, kavumbi kama. You guy nakachapa. Cheki. Yeah, nakachapa. Nashinda, ni matope hivi, ni matope hivi. Afadhali nywele. Je, taka zile za afadhali nywele kushinda matope.
You guy, unajua kulamba sehemu nyingine inataka preparation.
Mm.
Itaki ati random ati dem ametokea, hajashave, you guy, amekuja kagua, zi.
Mm. Mm. You guys unatafuta kale tu mnakaitaga kinembe jo.
Mm.
Unakatafuta tu na ulimi jo, unacheza tu nako.
You guy, katikati ya nywele.
Si ndio?
Yeah, na check the contours.
You guy, kama nywele zenyewe ni ngumu kuliko ndevu zangu.
Yeah.
Zinanidunga kuliko ndevu.
You guy, you take one for Wangari Maathai jo. Preserve the forest jo. Yani nini jo? Oh, okay.
Yeah.
But so vile tumekwambia jo, episode ni 69. Tunatry kuencourage raya inaitwa Rapture juu imekuwa single for long.
Yeah.
Mm. Wewe hujatuambia yako.
Ibaki imeingia kwa story za 69. Mi nishalamba sehemu nyeti.
Ah, no.
Yeah.
69.
69 nishachapaga 69 you get. Shida ya 69 unajuaga nini?
Okay. Eh, yeah.
Girls never keep the end of the bargain. Unajua hivyo?
Yeah. Yeah.
Yeah, you get. Yeah, utakuwa pale jo umekazana jo na sehemu nyeti jo, rudisha kwa mdomo, unafanya nini? Amesha kusahau jo.
Alafu unajua una face kundule.
Eh?
Yeah, jo wako na face kundule jo.
Eh.
Mm.
So waga ni serious. Lazima sasa dema kwa amepiga shawa ingine ijuae.
Eh. Mm. Eh, hapo ndo nilikuwa na insist jo. Yeah, you guy, unajua sana sana kwa ghetto si ati ni kupenda, but shower waga inakuja saa ile ni necessary.
Eh.
You guy, because maji pia ni ya kununua.
Mm.
Yeah.
So unapata vitu kama hizo kulamba sehemu nyeti.
Mm.
Dema na mbogo tu live.
Mm.
Mbega madam, si unajua mimi ni mtu romantic lakini ngoja tu ame Mathare.
Mm.
You guy, juu hutaki kulamba ni kama uta. Na unajua pia unaweza lamba upate hiyo friction na hiyo kutembea.
Eh.
You guy imeweka harufu fulani jo. So hutaki kukaa ni kama hauna psych, unajua?
Kwa Kiswahili sanifu ni uvundo.
Vundo.
Si ndio? Hutaki kukaa ni kama hauna psych.
Eh.
Ukilamba sehemu nyeti, unataka kukaa ni kama unaenjoy zile za, oh baby, I like it. Lakini hutaki.
So you guy, lazima tukuulize.
Eh.
Ikikam to story za kufanya kitendo, you are a talker. You guy, what ongea?
Yeah? You guys in Amon. You guys hujai mon.
Yeah.
Aya.
Eh.
You guys hujai mon.
Come on.
Hey, you guys don't kill me, baby.
Ah!
Yeah. You guys, though.
You guy, you're here walking like a respectable member.
Eh?
Kumbe hii raia ni giving out his member. Vile hii raia usema jo unaga.
Eh, eh, eh.
Yeah, una making noises, eh?
You guys, noises zinatokea, you guys.
Ah,
Noises za
Oh, okay.
okay.
kiraya.
Mm.
Okay, yeah. You guy, I'm starting to doubt your ghetto card, you guy.
Lakini because I'm silent.
Yeah.
Eh? Oh, awe ni silent dude.
But
Mi ni ile, mi ni kitu fulani kama Mofa alikuwa na show hapa inaitwa EcoFlow.
Eh.
It's efficient but hujui. It doesn't make sound.
Yeah. Okay. You see, Joe, the dude inajitetea na iko flow.
Eh?
Yeah. Okay. So, but still, saa nini, wacha tubongejwa one thing that happened last week, of course, kabla tuingie kwa stories zingine zimehappen ni last week on Tuesday tulibaki tumeishia masai za ilikuwa Kilimani.
Yeah. Mm.
Yeah.
Mm-hmm.
Masai za Kilimani tukapatana na Mr. Lambistic himself. Alafu ilikuwa the first time Mr. Lambistic alijua hii raya pia inaitwa Kibe jo.
Mm.
Si ndio?
He thought we were all lose.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so akafikiri sisi wote ni wajaka kwa alipata ilikuwa ni Eriko Yugi alikuwa ametokea na wajaka fulani.
Ah.
Wajaka alikuwa anabonga tu kijaka jo. So ikabidi niseme jo kuna Thiongo alafu kuna
Na kife.
Ah, yeah.
Kibe. Hiyo raya ilishtuka sana wewe ni Kibe. Alafu mkabaki mmenotice mnatoka the same neighborhood you guy.
You guy, tunatoka the same area, Ocha. Hiyo area inaitwa GITHUNGURI, you guy.
Yeah.
Mm.
Alafu unajua sasa mimi budangu naye aligo missing.
So kuna shinda huyu ni ndugu yangu.
Hey, naangalia raia naona hiyo height haiwezi.
Yeah.
Mm.
Kuna vile baba anaweza kuwa alikuwa.
Yeah.
Juu unajua baba akakuwa alikuwa mrefu. Alafu mimi nibaki nilitoka mfupi, unajua tukikutana naye the first time naweza mwambia ulikuwa na nia gani?
Mm.
Yeah.
Ulikuwa mlevi hiyo siku yangu ama ni aje?
Oh, Okay, na ukuangalia vitu ka shape ya kichwa.
Eh? Ah, shape ya kichwa sikuangalia, unajua alikuwa na kofia, so sikuweza kuiona fiti.
Wenye pia uvaa kofia kaa wewe.
Mm. Pia uvaa kofia.
Yeye vaa kofia.
You guys are related.
You guy uko sure jo hamko
Eh? Yeye vaa
Wako related.
related you guy.
ndauliza bado.
Mm.
And then kwa budako jo alikuwa anajulikana
Ndauliza mother.
Mm.
Githogoi you guy.
'Cause ye alisema hajui mabro wa guka yao.
Naweza kwa buda, eh?
Mm.
Oh, yeye mwenyewe alisema hivyo.
Yeah, nakumbuka akisema hivyo. Yeah.
Oh, you guy mza kwa jo mko na mko related you guy.
Sawa ni juu nasema yeye ni mdogo maybe.
Itabidi nimemuuliza sasa area kabisa specific hapo GITHUNGURI.
Alafu ipatikane kumbe Rapture ndio the lambistic one kwa hiyo family.
Mm.
You guy wewe ndio puny. You guy ila ndio puny.
Mi ndio hiyo raia waga inachongwa all that time.
Yeah.
Puny ass.
Anashangaa hizi jeans zilitoka wapi?
Yeah, jo.
Eh?
Kumbe okay.
Ndamuuliza because hiyo area ya GITHUNGURI iko na tu village tuko na majina za kiraya sana.
Yeah.
So,
Okay. Alafu unajua pia kitu ingine ile ili baki imehappen ni hiyo place tulikuwa tuna shoot show ilikuwa na Story na lazima utumie, ilikuwa ni key.
Mhm.
Like key fulani una nikaa unaiguzisha kwa lift, alafu lift inajua inakukubalia uende juu.
Yeah. Mm.
So you guy nishapatiwa ka lift, nikam nikuchukue, so nikakaeka kwa mfuko,
Mm. Mm. Mm.
Mhm.
alafu vile stima ili lost, nikatumia hiyo lift kwenda kuchukua ile like backup power.
Mm.
You guy, unajua vile tukaanza kuchapa show, nilienda nayo jo, nilisahau kuirudisha jo.
Mm. Ah. Oh.
So hii ananidungia, ananiambia, "Hey, suchakjoko kulenda na key," alafu nakumbuka kuteremka we need.
Walikuvutia? Mm. Mm.
So naambia iya ndo kuteremka, I don't need this.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Kejo baadaye jo nikakapata jo kwa mfuko jo, nikanotice jo poverty kuna vile imefanya sijazoea.
Mm. Mm. Eh? Mm.
Unajua mtu amezoea kutumia hizo vitu haezi enda nayo.
You guy ulikuwa
Ah.
ulikuwa umeweka Kibe tension juu.
Eh.
I thought tumemaliza hii beef.
Oh, hiyo time bado Kibe alikuwa, yeah.
Because we were all there.
Hadi I thought tumemaliza hivi hivi.
And I was like, yo, what are you guys waiting for?
Eh.
Let's pack, let's pack. Because of course, a hired place iko na time.
Yeah.
Mm.
So we all need to vacate. Eriko aniambia hiyo kiko na mwafu.
Mm.
I really respect hiyo raya na nini na memory.
Na memory.
Eh.
Iko like movement ya hiyo key, the last person mwenye anafaa kuwa na hiyo key ni mwafu.
Mm.
Kasema let me call him, but sidhani anaweza enda na key.
Mm.
Yeah.
So that nikikucall, unajua sasa na call nasema ah, hana. Alafu nasikia unasema oh shit.
Mm.
Yeah, jo.
Niko nayo.
Yeah, again nilikuwa nimeiseti kwa mfuko wa nyuma jo.
Oh.
Niko like saa anauliza ati where's the key?
Mm.
Key imeenda.
Mm.
What is that now?
Mm.
What is that now?
Mm.
Yeah.
Like people forget. Ah, okay.
Yeah. Oh, alafu ikakuja.
Oh, ilifika speedy sana.
Yeah. But pia
So of course.
Oh.
Israeli nichekesha. Pia kuna story fulani Ian alinipatia ati vile tukiwa na Lambistic, kuna best ya Ian wagafano wa Lambistic alipiga simu jo.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Yeah, hiyo ndo kamua kuchoma.
Mm.
Ah, hey, you guys, because of course Nani is huge. Sana sana to men and followers wake wengine. He has a lot of fans. So boy wangu anaitwa Jack amenicall sana sana, siu tukitoka naweza mpitia shop kwake tupande mtaa pamoja. So ananicall tuko kwa balcony. Of course tulikuwa tunangoja vitu zi upload sound whatever. Namwambia hey, ni aje? Ah, okay. Ai hata tuko na mse wako hapo. Si ile tu yani you don't want to
Mm.
Yeah.
umwambia ati nilikuwa na Kibe na si ungeniambia, nikaona let me do him a favor. I can't, si wasi wengi sana siwezi fanya hiyo favor.
Yeah.
Kaambia utaponga naye, kasema hapana, I don't do that.
Oh, so ulikuwa unaambia Kibe kataongea na fan wake.
Yeah, sasa nilidunga phone.
Mm.
Yeah.
Nikabonga, don't do that.
Mm.
Yeah.
Don't do that. Mwambie watch show kesho.
Mm.
Yeah, dude waga superstar. You notice?
That guy's a superstar.
Inakuwaga superstar mbaya jo.
Eh. Mm.
But ananiambia like, yeah, you're doing content.
Ala.
Okay. Don't be available.
Mm.
Yeah.
Oh.
Oh, ni hizo. Don't be available. Ni hizo.
Yeah.
Alafu unajua imeniremind jo nini jo mama fans wale hardcore fans wa Kibe kabisa, muonaga katikati yao kuna raya za BDSM jo.
Mm.
Unajua ka BDSM? You get unajua BDSM?
BDSM na imeza si ile ya kufunga dem na nyororo you guy.
Yeah, hizo
Yeah, apart from
Mm.
ile za bokara.
that na pia kumkosea heshima.
We.
Yeah, unatokea hapo na bokarao.
Mm.
Hata wewe mwenyewe unaweza kuwa ni dude jo.
Oh.
You guys unaweza kuwa ni dude na una BDSM iwa jo.
Yeah.
Yeah.
Ona dem.
Yeah.
Yeah.
Haujui walami waga hivyo.
Si nilikwambia kuna dem alijaribu kamna hizo vako za chains. Kuna time nilikwambia?
Yeah, wewe.
Mm. Hizi chains zinabaiwaga hapo the bazaar za mapenzi. Pingu. Mm. Mm.
Alitaka kukufunga.
Eh. You guy kalilala immediately. Unajua mimi ni raia ya ghetto. Nikiona pingu na sao romance kabisa.
Yeah.
Niliona pingu you guy nikamwambia, "Hey, ngoja kwa
Yeah.
I'm innocent.
Ukakumbuka.
ngoja kwanza."
You guy. Ukakumbuka. Ukakumbuka remand. Industrial area remand.
You guy.
Yeah.
Akili ilianza kwenda mbio, makara wakaingia. Hata hakuna haja ya kufunga Toka hivyo vile huko.
Yeah.
You guy, umetoka na chain za kanika za toy ziko na maua huku hivi. Umeingia nazo police station kwa sela. Tumweke ndani na hii. Na cha wanaume wa huko pia anaelewa hii ni ya kazi gani.
Pingu zimeandikwa don't kill me.
Yeah.
Juu hizo pingu zilikuwa zinakaa hii area nini, zilikuwa na ka kitu ka nguo.
Eh.
Yeah, yeah.
Mm-hmm.
Kana tumaua maua. So unaweza tell tu si za makarao.
Hey, you guy, lakini jo, this dude has been out here being romantic, you guy.
Yeah, man.
You guy, kuna deva shantolea hizo jo. Akaniambia, sijui tufungane mkono, nikamwambia zi, kama ni kufungana pingu madam, wacha nikwambie ukweli.
Na yeye mwenyewe ulimfunga at least?
Been there, done that.
Zi, nilimwambia hizo vako zi.
Yeah.
Nilimwambia siwezi mbao because hiyo site ya hizo pingu haipelekani na kumbao kwa mtu kama mimi, inapelekana na danger.
You guy, this dude is not being romantic out here.
You guy.
Oh, okay.
Yeah.
Wanasema raya zinakaa hizo za kufungana.
Yeah.
Hey, raya za nani, 'cause kile unibamba ni nakumbukaga zile siku alikuwa anachapaga live, raya jo ingemdungia jo. Like unapata 'cause hii raya inaitwa Kibe, mtu ijua kuna vitu ufai kumuuliza. So unapata jo raya tu, yeah, unapata jo raya jo imeuliza jo, Kibe jo, leo kwa nini jo umevaa ngepa ya red?
He has the whips.
Like, why are you asking me that? Like, what's wrong with you? Raya inatandikwa na bado iko tu hapo, iko like, hey.
Like, oh. Kesho, kwa nini umevaa black?
Juka majuzi kwa live yake ya last week Monday, kuna raya fulani ilimuuliza, ati Kibe, na unarudi States one? Tiko raya ikamuuliza like, yeah, so there was something I was doing for you in the States I need to go and finish, eh? Yeah. Ile raya iko hapo, imetandikwa kiboko na bado inarudi tu. Ina come for more whips, yeah.
Inarudi tu.
Ni raya za BDSM.
Ile ni pain ni pleasure.
Kusana raya yako vile alikosea heshima hivyo, si bado iko, bado ni fun kabisa, si ndio?
Vile cause alinipigia the following day. Cause me I just hang up.
Yeah.
Nilimwambia ebu acha nikucall. So the following day niko like, hey, ni aje, hey, takurathi aje. Yeah, nikamwambia, oh, okay, oh, alisema uikaria mushane.
Yeah.
Hukumficha.
Alimshow tu, of course alicheka, you know.
Hata huko sugarcoat ile Israel kwa busy.
Nilimwambia tu, but alielewa because the fact that alicheka because they know his character.
Yes, nakwambia ile raya yoga and that's
You know.
Wanaelewa.
Yes, ni mse akiingia kwa room hata kulape, you will be surprised.
Wanaelewa sisi.
Yeah.
You know.
It's like
Wanaelewa. Yeah, ilikuwa napiga mabia hapo you guy. So jamini raya niko sober you guy. Tunapiga tunatuma bia zinaendelea hapo hivyo you guy.
Yeah.
Ma temptation kibao.
Oh, you guy, lakini uzuri jo kuguza.
Yeah. Okay.
Zi.
You guy don't go there, you guy.
Niliondokea kabisa you guy.
Yeah.
Ne, you guy.
You like go there, you get a call, run and cut four.
Oh, you got
Hey. Yeah.
This
what happened, man?
Run and cut four, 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 four. Yeah, but this time hatuwezi ngoja 14 years, you guy. But 14 years from now, you guy utakuwa ma Grand Buddha jo.
You guy hatuwezi ngoja. You guy Roan cut four ina come. Roan and cut four ina come you guy. Nilikuwa nasema tu yani imekuwa long since nipige show na raha yenye inakata maji. Imekuwa long, unajua si wote hapa hivi.
Yeah.
Wewe uko sober, ila yeye wage inakata but baada ya kazi.
Yeah. Okay. So, but tukitoka hapo wacha tubonge juu ya hii story. Hii story of course imekuwa ni a very sad story. Na story ni kuna vile kumekuwa na too much femicide hapa Kenya. Mademu wamekuwa wakidedishwa na raya zisizo za kawaida. So lazima tubonge juu ya hii story, especially for wacha tuanze na Ian, alafu ndo tukam kwa the single dude. Eh?
Yeah.
So Ian, hii story unaionaje jo? What kind of world we living in?
It's a different world where killing imekuwa sport. Killing imekuwa ni way of kudeal issues.
Yeah.
Sana sana ilikuwa unasikia yeye walivutana, voices were raised na ikaisha tu hivyo. So but the way this trend inaenda, I don't know. I don't know kama value ya life is not at what it seemed before.
Yeah. Yeah.
Yuke kitambo unasikia mtu aliuliwa mpaka ulikuwa unashangaa like how msee anaweza kuinjure to an extent of you cease to exist again. But siku hizi kucheki news ni normal, by the way. Ni normal. The fact that it's happening inakaa ni normal siku hizi.
Yeah.
Yeah, so it's a worrying trend. Sana sana the fact that we are raising the next generation. I'm worried for the future.
Okay. Because me, I think kwa ile kuna show fulani ya Friday ile, I gave a lot of my 2 cents kikam to your story.
Yeah.
But sasa of course lazima tuangalie raha sio ya kawaida because you're a single dude. Anakumbuka nikisema saizi jo, dating as a single dude is hard. So how are you finding it out there, you get?
Dating you guy imekuwa imeharibiwa, market imeharibika kabisa. Kutoka hiyo time hizi raya zenye ziliamua Mademu wa Kenya wanapatiana love and then hizi raiyaa zinapatiana ma pain na hizo mavifo.
Mm.
Sara yakaa sisi you guy kametunukia kabisa. Because tulikuwa tumefika mahali penye unajua tu kabla tufike hapa kwenye unaweza ambia dem tokea mtaa na akubali, tumetoka far. Juu kitambo ulikuwa unamwambia mpaka akuje date anaingizia.
Yeah.
Tukianza ma online dating, si online online kama hii ya saa hii ya kimwadhara, but tunakumbuka Facebook pia ilikuwa tu ni kama online dating chini ya maji.
Yeah. Yeah, online, you guy. That used to be my hunting ground, you guy.
Oh, ilikuwa pia online dating.
You guy, nilikuwa pale with a bow and an arrow, you guy. Sikuwa nacheka jo.
You are invading inbox.
Yeah, afu ilikuwa kabla, you guy, unajua ilikuwa kabla screenshots. You guy.
Mm.
Oh, kwa hivyo ulikuwa una slide kwa slide kwa DM.
Unajua, hii raya ilianzisha screenshot ni raya mbuzi kabisa. You guy, nilikuwa nakatoaga hivi jo nakarusha. Yeah.
Unaona hiyo time tumetoka far sana because hata hiyo time ya Facebook walikuwa wanaingizia. But sasa vile mambo ilikuja ikakuwa watu wanaweza kutana kwa mtandao na mambo ikuwe sawa.
Yeah.
Sema sawa tu tumekuwa single dudes, unabonga na mtoto mwambie ni aje, niko Ngwaro tokea, no worries, ndio ubare you guy you take take. Lakini sasa hii kamenuka. Kutoka tu history ya femicide ingie, kamenuka you guy.
Yeah.
Unauliza mtoto ni aje, nakwambia hapana, I don't trust you. Unaweza nitumia birth certificate? Niambia mtoto birth certificate tena ya nini? I want to know if you are Kenyan.
Atoe noma ya Nigeria kwanza.
You guys uko kwa hao jo una sweat.
Yeah.
Uko na kaboxer.
Natafuta birth certificate.
Unaangalia unaona hapana.
You guys ushauri kupata birth certificate waga hard. Sijui kwa nini.
Waka hard, Joe.
You
Hiyo ni document ile nikikuuliza yako saizi iko wapi? Unajua? Waga unaitafuta tu time it's necessary.
Cause nakumbuka nikitoa place time ya passport.
Yeah.
Hiyo ndio kitu. Hiyo ni hit all the time. Ni kama kusahau, did I leave the tap on? Unajulizanga, by the way, where is my birth certificate? There are those random thoughts you kuhit.
Yeah.
Sijui.
Yeah, jo mtu ushinda kwa nayo jo.
Sijui kama nilirudisha the right place.
Yeah.
Yeah.
So you guys umeitishwa birth certificate.
Ya Mathare mento.
Umetua birth certificate vizuri. Ati you are born in Pumwani. Guys born in Pumwani, mwambia zi. That was a long time ago. I don't trust guys born in Pumwani, unaona?
Ghetto dudes, eh?
Ghetto dudes. Kutoka hapo wanakwambia, okay, just send me your ID basi. Hiyo tu peke yake.
Yeah.
You guys unajua picha ya ID unajua vile wago umeng'oa.
Miaka.
You guys. Na zile picha ulikuwa umesend mkikatiana ni za studio.
Sasa picha hii kwanza ukiona kale ka black and white jo, mtu aka amechoma jo. Sio notice. Because mostly tulipigwa tukiwa toi. Ilikuwa hata ingawa hata kabla sehemu nyeti jue ni nyeti tu. Umetoka tu kuingia 18 umeambiwa kapige. Yeah.
Na ikuwaga na ati picha inakuwa retaken.
Unapiga.
Yeah, ID hakunaga.
Unaiona after a month jo.
Yeah, hakunaga jo.
Na una deal nayo.
Hata pale uende pale ati by accident jo tumeenda tumetokea nje.
Mm.
Ikae kata kwa hiyo. Kata kwa hivyo for the rest of kuzile karao kupiga picha jo, ile rayaga imeboeka mbaya jo. Na kwa wewe nimaliza uende.
Mm, mm.
Yeah, so
Mm.
Alafu hiyo picha sio unajua unakaga baka mzee kuliko vile huko.
Mm.
Kwa hiyo picha ya ID.
Yeah.
So ukishatumia mtoto anakuambia, are you sure you are 35? Because your ID.
So is that the right?
Your picture is in black and white. Yeah.
You guy mpaka pin KRA.
Eh.
Nakwambia, okay, now just the last document, send me your pin.
Mm.
You guy.
Yeah.
Mm.
Naambia, msupa please, I'm wearing my boxer. Kuja tu, sina nia mbaya na wewe.
Yeah.
You guy unazituma. Unatuma zote you guy. Kabla kubali kutokea.
Mm.
Yeah, 'cause inakuwaga serious juu ya ile time jo nyeti imeamua jo. Mtu wa desperate.
Mm.
You get unaweza tuma chochote jo.
You guy unatuma everything.
Yeah.
Na ukishatuma kila kitu bado wakam. Anakwambia, okay, the last test, lazima tuende live on Instagram so that my friends wakuone, ndio if I disappear wajue your face.
Mm.
Eh.
Unamwambia, baby, I am naked. You guy, I am naked, anticipating your visit.
Sikia kizungu jo.
Anticipate.
Anticipating, eh?
Anakwambia hapana, usijali baby. Unaenda tu nusu juu kifua. Unamwambia wacha nivae vest. You guy unavaa vest.
Una go live on Instagram.
Una go live on Instagram, you guy. Uko hapo umejikunja. Yeah, naitwa Francis Kibe.
Yeah.
Nataka kushiriki.
Mimi ndio nakuwa na Eunice this weekend. Hey, you guy. Anauliza mabeshte zake, what do you think guys? You guy unaona imepop up hapo Eunice. He looks rapey. You guy unajitetea Eunice please.
Hapo si unaweza sema at least it's not killing. Yeah, jo. Yeah. Na 'cause mademu chomaga jo.
Ukipita hiyo ya Instagram, you guy mna go live on TikTok. Anakwambia sasa to go live on TikTok. Ndio.
Let's see if you are really single. Unajua pia anaweza tumia hiyo kaa single test you guy.
Yeah.
Kama uko ukisema huna dem, alafu ka ex kako kaone unajua umego live on TikTok.
Yeah.
Umego live uko.
Nako pia ka join jo.
You guy, alafu live ya TikTok, unajua live ya TikTok inakuwa ni noma. Juu raya waga zina join kujoin.
Yeah.
Alafu raya zote zina join hapo, raya jo zote ziko repi jo. We, dem amekuweka on the test na raya zinamkatia. Raya zinamkatia hapo chini.
Yeah.
Huyu chale anakaa kama kona za ovyo. Kwa hapo zi. Dennis, toa your comment hapo. Dennis, toa your comment hapo wewe.
Yuko kwanza unaitwa mwezi.
Unaanza kuwa kina na raya zingine zile zimejoin live.
Jo unaanza kuargue jo. So hizo raya zinafanya hivyo zimetuharibia kabisa. Sasa you get tuna go through tests zingine mwenda.
Na tuna understand jo, 'cause lazima dem akuwe safe out here jo. Yeah, you get kamekam.
Lazima akuwe safe. Sasa unajua hizo ma test mademo anapitisha raya ni poa tu because unajua kwa uko na nia mbaya you guy uta go live on TikTok.
Yeah. Yeah, you guy hauta go live you guy. Declare your love.
Juu siku hizi hakuna
Alafu I think unafaa kuchange hivyo. Unafaa kuchange design dem anago na wewe jo. Alafu unasema like, is there any woman who claims him? Okay, pale kuna okay, kuna tension.
Okay. Kama zile nini za wedding. Unajua wedding before muoane, vile mi cheki area yetu across all churches hiyo nini whatever zinaitangwa announcements zinafanyangwa 3 Sundays in a row before the actual weekend.
Yeah. Yeah.
All churches, if there's anyone of the contrary opinion,
Tokea. Speak
tokea now
Speak
now.
or forever hold your peace.
now.
Kama mnajua msee ni jambazi, you guys are going once, going twice.
Yeah.
Itakuwa hivyo. 'Cause hata vile unasema saa hii, even hata mistari unajua zimechange.
Yeah, you talk.
Mistari zimechange.
Yeah.
Hata vile unakatia dem, unaachia, unajua unamkatia alafu unamuuliza like, what are you doing on Tuesday?
Yeah.
You guys hizo line ziko. Unamwachia tu judgment yake.
Yeah.
Yeah.
Because he said that I want to be with you for the rest of your life. Hey!
Hey.
Your life. The rest of your life saizi jo inamaanisha a few days. But you guy hujapitishwa the ultimate test you guy.
Yeah.
Ile dem anajiuliza, is it worth it? Because unajua saizi mostly watu wakimeet kwa hizi ma Airbnb ni kusalimisha sehemu nyeti. Yeah, you guys unajua dem za kuambia jo tuma picha jo.
You guy, nimetuma sehemu nyeti you guy.
Yeah.
Supporting documents.
Sehemu nyeti, sehemu. Si hata baka niko na picha ile yenye sasa nime edit. Nika filter.
Eh.
Because nilipiga kwa giza. Sehemu nyeti ionekani vizuri. Nilitumia demo akaniambia I can't see anything. Nikamwambia baby just look. It is dark.
Eh. Unaongeza filter, kuna ka light up.
You guys nika light up jo.
Eh.
Nikatuma tena. What about now?
Eh. Eh.
You guys nimejipiga. Alafu unajua mimi naishi na vijana na watoi. So najipigia kwa bafu.
Kwa bedroom.
Zi. Kwa bafu.
Eh, kwa bafu.
Bedroom yangu si raia zinaingia ovyo ovyo you guy.
You guy na saa mtu wako akipita alafu asikie kwa bafu. Cheka. Hata shindwa ni gani hizi jo.
Siku na raia ndogo niliambia baba una nini simu kwa choo, nikamwambia wewe nyamaza. Siku hizi simu unaweza tumia kwa choo you guy.
Yeah.
Nishapiga. Nikatumia dem fulani. Haionekani poa jo.
Yeah.
Alafu unajua ukichapa kutoka na juu you guy, kuna vile na lengo kaa ndogo jo. So unajaribu kuichukua na angle ya hapa.
Eh.
You guy naeka simu kwa sink you guy.
Yeah.
Najaribu.
White view.
Eh.
Why did you
Eh. Hakuamua tu kanyage zile Vile mademu kanyaga wakinyoa vyo na kanyaga jo. Ndio kapige vizuri.
You guy kako na angle kibao, alafu unajua hauwezi ukakapiga kama kamedozi, you guy.
Mm. Mm.
Yeah.
Juu unajua hizi miaka zetu 40 years kuna vile you guy ni refu kuliko na linga. You guy two balls.
K hapo sijakuwa sana K. K ni refu kuliko na leng.
Si balls, you guy.
Oh yeah.
Balls ni refu kuliko deki, you guy, because unajua zisha hang.
Oh, yeah.
Zimehang.
The gravity mezifu.
So unaenda kupiga, unaona kamefichwa na balls, unaona ai. Hii itamshtua.
Yeah.
Unagonga kana linga kaamke, you guy. Unajua kana linga, unajua pia ukiwa 40, waga kaamke ovyo ovyo.
Tutamshtua.
Yeah, lazima kuwe na kazi.
Waga kana ringa ringa. So unakachapa chapa, you guy, kanaamka. Alafu unachapa. And then sasa ndio inakaa ni kama balls ziko 3/4, deki iko hapa, and then balls zimefika mahali kama hapa hivi.
Hey, you guy.
You guy.
This dude has experience. You guy. You get the dating world.
You guy unatuma. Unauliza hizo ni nini ziko hapo hivyo nyuma, unaambia usiulize. Utaziona ukifika.
Alafu pia shida saizi jo sisi jo. Yeah, Ian.
Mhm.
Mi najua sehemu nyeti yangu jo kuna tufudhi tumeanza kutokea tu white jo. So ningekuwa single dude ningekuwa ni hard.
Ah.
You guys naweza piga jo.
Hey, Joe, aje. Yeah.
Alafu jo nini? Aniambia zile za no thank you grandpa.
Eh.
Niko zile ni gani hizi tena?
Juu hata si sehemu nyeti anymore. Hii ni sehemu mzee.
Yeah,
Mm.
Oh, lakini si
cause you guys unajua tuna kuna study ati ilitokea inasema raya za saizi tuna grey faster.
Mm.
Yeah, tunapata nywele ya grey faster ni juu ya diet jo. Ati diet yetu ya saizi si nzuri. Juu ya raya like wazee wa kitambo kwa raya zinakula nuts and unajua like eating even raya iko tu kwa beehive inakunywa
Walikuwa nakaa.
Inakula nyuki mbili na inakunywa.
asali. Yeah, inakula nyuki. Sasa hiyo imeshikilia ka queen. Siko umefinyilia ka queen hauwezi atakiwa, si ndio?
Yeah, hawezi.
Yeah, jo imekashikilia. So sisi tukakaa hapa na history ya kula nyama kila siku.
By the way, ni kweli si mtu kama Abraham si alipata mtoto wake akiwa sijui ni ka 90 ama
Eh.
Yeah, ilikuwaga hivyo jo.
kaso. Na sahii raya ziko kaso, I don't think zinaweza pata mtoto wa kwanza sahii.
You guy kusteady at so you guy.
Mm.
Ni hard.
Ni hard.
Ni hard vile si hard. Ni hard vile si hard.
Eh,
Yeah. Yeah, inakuwa nini jo. Wow.
it's hard to be hard.
Yeah.
Mm, mm,
So but you guys best of luck out there.
Alafu pia wale wasi wanadui kitu pia waache because wameweka tension kwa dating.
mm,
Unajua kuna raya mob sana zenye hatuna nia mbaya.
Yeah.
mm,
Nia yetu tu ni sawa. Tunakatiana tu because
Nyinyi ni magashago, eh?
mm.
si ni magashago you guy.
You're honest, man.
We are honest man.
Eh,
Mpaka hiyo clip niko nayo kwa simu.
eh, eh.
Nikipatiwa tu namba tu hivi, I'm a honest man baby.
Mm, mm, mm.
Sina nia mbaya ama kitu yoyote. But market imeharibiwa na hizo raya. So kama unaweza acha kuattack madem, uache tu market rudi vile ilikuwa, inaweza kuwa fiti.
Yeah.
Yeah.
Juu sasa wanataka kuturudisha Sabina Joy, you guy, na tulikuwa tumetoka huko.
Oh, okay.
Okay.
Yeah, sikia vile raia zinajitetea.
Joe. Another scenario unajua unaweza ulizwa hii maneno yote ukiwa under the influence.
Yeah.
You guy, you are ready, you guy. Ulikuwa had some popped some things, you guy.
Yeah.
Yeah.
Yeah, you guy. Alafu nini, I think pia saizi unajua pia madem I think itabidi wakuwe rada jo.
Yeah.
Sijui kama block place unaishi mko kuna group ya that apartment block.
Mm. Mm. Funny thing hakuna.
Yeah.
Cause no,
'Cause kuna hizo you and your know your neighbor.
zilikuwa but wase wamekuwa kimove in and out, in and out, in and out, in and out. Kama msee anakam alafu anapostiwa place ingine job. So at some point ulikuwa like two guys na ni keja sita tu. So mko na WhatsApp group ya watu wawili kufanya nini na mnaonana.
Oh, okay. Yeah, okay.
So vile hao wengine wamekaa, like unajua huwezi, don't want to be the creepy guy. Ati unajua majuu unaonanga unapika kapae jo. Mi nimepika keki niambia unamknock unasema you are my new neighbor, welcome.
Yeah.
Unajua siku hizi hata hakuna vitu kama hizo. Unaweza chapona hiyo keki yako.
But itafika level lazima saa tujuane.
Yeah.
Itabidi lazima tujuane. Ndio hata raha iko next door unauliza hiyo nyumba yako ni Airbnb?
Mm.
Ema hata ukisikia demo anapiga nduru ni hiyo ni nduru ya raha ama Ama unauliwa.
Hizo ni nduru za kuaminika.
Eh.
You guy unajua hivyo le.
Ah, itabidi.
Zile za rapture za, oh my God, you're killing me. Right now it means a whole different thing, you guy.
Oh my God, Eunice.
Eh.
Yeah, oh my God, you know. Yeah, you get.
Eh?
Unajua kitu nimelearn leo ni this dude makes sound, you guy.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Oh, haujai make sound kwani you guy?
You guy, mi sikuwagia sound guy, you guy.
Haujai make sound?
Mi nakuaga yeye ndiye atengeneze sauti.
Oh. Mm.
Yes.
Mi kazi yangu tu ni kudance lingala. Ile ni kutwerk tu, you guy. You guy, hiyo time wakana twerk jo, kinipata jo niko zile za
Eh? Eh.
Ni kazi yako ni kushangiti you
Eh.
Yeah, ni kushangiti kwegda.
guy.
Ah, you guy mi nduru hata nishapiga you guy.
Mm.
Eh, unapiga nduru.
Mm.
Eh, majirani wanasema, unaona huyo mzee unapiga kelele usiku.
Kakikubamba sana.
Eh, ikibamba sana you guy huko ndani.
Kibamba sana wapi nduru?
Wapi nduru?
Oh, okay.
Eh. Mm.
But nini, vile tumesema stay safe out there. Sasa nilikuwa nasema hivyo, inafaa kufika hiyo level ya ka group.
Yeah. Mm.
Mm.
Hiyo unafika pale na dem anakuambia jo, now show me your phone.
Mm.
Which house does this one live in? Apartment what?
Mm.
This one has is in apartment what? Because ukienda pale apartments ni like 1102, 1302, alafu apartment what umeandika A1.
Mm. Mm.
Uko like, hey. Him iko like Z, this is not going to happen.
Eh. Mm.
But hey, imekam ikakuwa riski hivyo, which is a bad thing.
Yeah. Mm.
Mm.
But still tukibonga juu ya kufanya ngono jo, kuna history moja ili happen masai za Kericho ile jo, a church elder in his 60s aliingia kwa lodging na dame and only one of them came out.
Mm-hmm.
You guy.
Okay. The outcome was different.
Eh? The outcome was different.
Okay.
Inasemekana the man might have come
Mm.
Mm.
but he did not come out.
Mm.
You guy. So Ian, ulichikiaje hii story jo?
Ka elder ka kanisa.
Ka elder ka kanisa jo masai za Kericho County jo.
Eh.
Mm.
Sasa sijui ka
I don't think hizi cases zinaenda zikiisha, 'cause unajua pia the world is opening up.
Yeah.
Na wasi wameanza kuwa provocative na chenye wanataka, you guy.
Mm.
Guys are more bold. Unapata hata wewe ulianza kuhubiri kama rapture kwa basi, you guy.
Mm. Mm.
Yeah.
Unajaribu kuambia kondoo the right way, lakini wanashinda wakipotea.
Mm. Eh.
So ile time una notice ni siku zako za ni siku zako za mwisho, you guy.
Mm. Mm.
Yeah.
Nitaenda hivyo.
Mm.
Alafu najua shida ya pasta ni I think wanaletewangwa mashida za sekete. Unajua wife yangu nani bwanangu anakujanga amelewa.
Mm.
Anakuja na tuchapa anichapi vilivyo.
Mm.
You know, but temptation like what you guy.
Mm.
Yeah.
So hizi cases zitaendelea sana sana kwa uto tubuda sana sana in the rural areas.
Yeah.
Kusa injili inakuanga imeshika hiyo side.
Kwa church elder unajua pia ni hard jo. Unajua kwa church elder unajua porn nini, the only porn uko allowed ni gani jo?
Mm. Mm.
The Book of Solomon.
Mm.
Mm.
Unajua kwa the Book of Solomon kuna kuwaga na ni Songs of Solomon.
Songs of Solomon.
Mm.
Mm.
Kuna kuwaga na maporno zingine hapo, si ndio? You can tafuta jo.
Yeah.
Eh.
Like she
Yeah.
Oh, inakuwaga na mapono.
whatever. Yeah.
Mm.
Hapo ndio kuna kale
Mm.
Ujaisoma?
kapervert kamoja.
Mm.
Kale sasa yani unachiki vile kaa sisi tuko hapa watatu, eh?
Mm.
Yeah, Ian, wewe unakaa mse wa kuandika the Book of Matthew.
Mm.
Nacheki. Reka rapture juu ni raya ghetto imekapitia the Book of Revelation.
Ya kushout.
You get the last days. Yeah? So mimi ni the Songs of Solomon.
Ah, we ni numbers.
Eh.
Yeah, apart from numbers ni Songs of Solomon.
Eh, eh.
Ile hapaki breast. Yeah, jo, inakuwaga hivyo jo.
Oh, inakuwaga hivyo kana breast.
Yeah, jo.
Eh.
Unaweza pata jo ka pastor.
Kwa hivyo Solomon ndio alikuwa cheki nao.
Yeah, jo. Unaweza pata ka pastor kengine jo pale jo kametoa na linga jo kanasoma jo. Kakichok the monkey jo. Si ndio?
Yeah.
Inakuwaga serious jo, you get.
Oh.
Yeah, jo.
Eh.
I behold, you are beautiful, my beloved, truly delightful.
Eh?
Our couch is green, the beams of our house are if.
Yeah, hiyo ni chapter what you get.
Mm.
Nacheki. So yeah, hiyo inakuwaga hivyo. So uzatry kuimagine raha imezoea hiyo imecome into this dating world.
Mm.
Alafu saizi kuna pressure. I think kitambo manyanya zetu ilikuwa rahisi sana kufanya nao ngono hiyo age yao.
Mm.
Unajua?
Mm.
Because ilikuwa different. Like magrandbuda yetu walikuwa wanaingia pale, yuko tunatengeneza watoto leo. Story inaishi hapo. Unajua?
Mm.
Grandmother yako akwa zile za I want to come. Haikuwa na hii. Kwa pata grandmother fulani amesema, I want to come.
Eh?
Na haikuwa tunaenda FGM kesho. Story inaishi hapo jo.
Yeah.
Saa hizi jo, demo saa hizi jo, they come with expectations. Unajua hiyo?
Mm.
Yeah.
Na kampale like, will you make me come? Kwa pale, Sasa hapa nafaa kufanya nini?
Yeah.
Alafu kwa shida inakuwaga pale, you guy umeanza jo.
Mm. Mm.
You guy unafanya kitendo kile jo.
Mm.
Unasikia hada.
Mm.
Okay, ile time unasikia hada.
Like,
You guy unasikia watoto wako pale, yes. Tunataka kutoka. Tumechoka kuishi ndani yako. Yeah, you guys unajuaga hizo za?
Yeah, I know, I know.
Eh.
Ile time, of course. Ama don't do it, don't do it, don't do it.
Yeah.
Just wait.
Mm.
Hey, you guy.
Mm.
You guy, ama anaanza jo, umeanza kukazana afu anaamua kukusaidia jo.
Mm.
Uko like,
Mm.
Like, hands where I can see him.
Mm.
sihitaji usaidizi.
Weka mkono mahali naona.
Yeah, you guy, githare duda,
Eh.
Eh?
hujaambiwa hada.
Eh? You guy nishaambiwa. Nishaambiwa you guy. Lakini sasa unajua blunder ni dude mob, dudes mingi, tuseme sasa kama mimi haifikagi hata huko jo.
Eh.
Juu ukipiga dakika mingi ni dakika 2 3.
You guy acha kutuenjoy.
So by the time anaanza story za hada tushamaliza.
You guy acha za ovyo, you guy.
Eh? Eh.
Yeah.
Especially sasa kama saa hii you guy vile miaka zimeenda hivyo na niko single. Ah, you guys sasa akinipatia tunaambia tu kubali tu hiyo 15 seconds madam, because hakuna vile tunaweza saidia.
Hii ni ya kupunguza chances za prostate cancer.
Kupunguza chances you guy.
Yeah.
So jako umekawia you guy kana kuga tu ni hivyo kiraya. Inabidi tu ukubali tu uchongolewe.
Ukiingia pale. Unakubali nini? So aka buda ka Kericho naona iliendaje jo? Kalikufa jo, kaliachwa kwa lodging jo, kamededi jo.
You guys unajua hiyo ni more fire.
Yeah.
Ni more fire you guy. Because unajua mkikuja unajua mabuda uingiza wamadha na neno. Vile tu ira imesema.
Yeah.
Songs of Solomon, breast inaanza bla bla bla. Mwisho inaishia kwa lojo. Na ukiwa ka 60, si unajua tu vile nilikwambia sildenafil you guy. Headache. Unajua kuna headache nyingine ya kumaliza raya. Headache moja noma.
Yeah. Na pia ukiwa 60, yeah, I think pia nafikiriaga ni juu ya vile kumechange. Nilikuwa nasema mademo saizi wako na expectations. Unajua kitambo, I don't think like magrandmother zetu walikuwa wanataka hizo zile za wacheki. Kuna ile skit moja mubongaga ya nani, ya udem anaitwa nani, cartoon comedian.
Mhm.
Kusema nikosee heshima, nigongeshe kwa ukuta sijui ni nini nini.
Mm.
Unajua magrandmother wetu wakuwa na pressure hivyo jo. Saizi jo unaweza pata jo kale kabudajo ni ka church elder jo.
Eh. Mm.
Kameingia na ule dem jo kwa lodging. Ameingiza kichwa kwa stool aka arch design nyingine. Kabudaka ko 60 akajaiona that thing in that angle.
Ashoro, huyu ni mnyama mgani?
Kamezoea tu kuiona missionary. Kanashindwa huu ni mnyama gani? Yeah, kanachapwa na hatataka.
Saitan.
Jo, kana kameishia jo. Alafu sasa hiyo kalikuwa kamemeza sildenafil jo. Unajua sildenafil nilikwambia jo, hizo ni hizo performance enhancement. Fanya roho inakimbia jo. Hapo ako si tergat, unajua ni tergat fulani. Yeah, 'cause hizi raha za nini, I don't think wanahitaji any boost jo.
Mm.
Yeah.
I don't think unajua ukifika 60 you guy vitu kama styles hiyo si yako.
Yeah.
Kama ile mlikuwa mnasema 69 you guy. Unapata kabuda kako 60 na kako tandika hiyo 69.
Hey.
Tandika 69.
Hey, hey.
Dem anamfunika na haga kwa uso na dedi. Ako achilia, toka kwanza. Toka, toka.
Nipumue.
Toka nipumue wewe. You guy. You guys, hiyo haga ni kama ya Vera Sidika you guy.
Yeah, okay.
Imefunika mpaka mdomo, dem asikii.
Afikira yeye enjoy.
Dem anaona deki inazidi tu kuisha nguvu. Anashindwa kumbe raha ilienda.
Ila inakosea Vera Sidika ishia. Alafu unaweza pata ile time unapiga, unajua shida mademu waga nini? Hii time unapiga nduru, una gasp for help, unaweza pata maybe vile una move mdomo yako, imeenda jo imepata ka G-spot kake jo.
Mm.
Unajua hivyo?
Uko pale, saidia.
Alafu wakwame.
Eh?
You guy yuko hapo kumbe like yes, continue.
Eh?
Anaendelea kuirap. Your last days on earth. Coming and going.
Coming and going.
Eh.
Hey, we umeshangaa hiyo.
Ni blanda juu pia hao mademu wa sahii, you guy, unajua kuna hizi vitu zinaitwa twerking.
Anarusha karasa kamoja hii side nyingine.
You guy, karasa kanazungushwa kwa kiuno ya budaki wa kitu kaa 60 mpaka ana collapse.
Mm.
Yeah.
Mpaka kanalenga, kana kataa, you guy.
Mm.
Kanapoteza direction, you guy.
Kanashinda ni gani hizi?
Kana ni gani hizi? Buda wa kanisa unajua mimi ni mzee wa kanisa, unajua sana jana anaanza kujitetea, you guy.
Mm.
Because sex sahii imechange.
Ni adventure, you guy.
Si ya kupata watoi.
Mm.
Ni fun.
Ni fun. Na madem pia wako na styles zao.
Yeah.
Mm. Mm.
Alafu kwanza we try kumagine jo kabuda kamkale jo ka 60 year old jo. Dem ameamua jo anaiweka kwa mdomo jo, you guy.
Mm. Yeah, Joju, unaona kama ni tuseme hata ni vienyeji wa huko na wameangukia smartphone, you guy. Wana notice hii kitu kumbe naweza weka hii kitu kwa mdomo, you guy.
Yeah.
Na unajua sasa ni work ethic, you guy. Guy naweza amua hata siku saka ni kuivacuum, you guy. Eh.
Aya, ameipatia anagotuana sehemu nyeti.
You guy. You guy ni kugrab, you guy. Kuna
Alafu hii raha sasa imezoea tu nani, unapataka wife. Cheki kama vile Moi unachekiki wife wake alikuwa like a typical 100% Kalenjin woman.
Mm. Mhm.
Aliachana hii raya juu ili dance na dem mwingine.
Mm.
Acheki akasema z.
Mm.
So mpata madha kama huyo amemarika tu aka church elder jo.
Mm.
Inakuwaga tu ni missionary.
Yeah.
Na inakuwaga ile ni missionary ya mwaga tulale.
Mm. Hata muangalia nangi.
Si ati ni ati uchapa the whole night, ni mwaga tulale.
Eh. Hata muangalia nangi. Eh, anakupatianga shingo upande lakini si ati hataki.
Yeah. Sio unajua most probably kakinembe kako missing jo. Aje hiyo? Kako missing. So si ati ana have fun. Alafu sasa ka church elder sasa kameenda Kericho town, Rauta?
Eh.
Ka church elder kameenda Kericho town kakapatana jangili jo.
Eh. Eh, neno limempeleka huko.
Patana jo na kadem kamkale, kale jo ni ka disciple ka King Kalala.
Mm. Mm. Eldoret town.
Yeah, yeah, unasikia hiyo? Yeah, ka disciple ka King Kalala.
Disciple Mm.
Kako like iko nene.
Mm. Mm.
You guys are trying to imagine.
You guy.
Church elder jo anaekewa sehemu nyeti anaona ikienda kwa mdomo na je ona life yake yote.
Kwanza kanazungushwa, you guy. Twerking keraya. Anaanza ile watu huyo wametoka kwa magoti, you guy, wamekuja kufika huku hivi. Kana iko kwa mdomo jo. Ah, ngoja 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 ngoja. You guy, alafu kakiko kwa mdomo. Ni ile ni meno ndio inaanza nazo, you guy, kuanzia juu mpaka kwa two balls, you guy, ni meno. Kamzae kanaruka, you guy.
Eh.
Mpaka anatoka kwa bed mpaka chini. Utaniuma nikiona. Wewe uniuma nikiona. Si nyinyi ndio mnakata watu hii kitu na meno. Nimeona kwa TV. You guy, unajua sababu akajai experience vitu kama hizo.
Achapa tu na heart attack, roho safi.
Sababu hii generation yetu, wacha niseme hii generation ya ma 40s, kuenda hivyo mpaka 45 ama 46, 47 mpaka 30, naweza sema si ndio ile generation tuli come up na hizo stories za dem kuiweka kwa mdomo, you guy.
Yeah. Yeah. Yeah.
Because mabuda zetu hawakupitia hiyo. Unajua mabuda zetu jua hawakupitia.
Yeah, mabuda zetu jo.
Unajua mabuda zetu wali marriage ya kitu kama 50 years jo.
Mm.
Buda hajaipigwa ka BJ moja.
Yeah, jaichapwa.
Mm.
Unapataga hivyo jo. Yeah.
Mm.
Hata rahisi nizaenda ziwatch. Kuna hiyo episode tulichapaga na huyu msanii anaitwa nani? Tainga Shira. Na tuko tunabonga jo, nilikuwa namuuliza jo nini inaweza happen akienda tu accident, ameishia ocha by accident. Afu ameingia kwa grandmother yake jo, apate grandmother yake akichapa grandbudake nini blowjob.
Mm.
Hila haiko nasema jo inaweza kuwa depressed. So place ile ni mama nilikuwa no grandma not you. Alafu take ati yeah, jo huwezi amini.
Alafu
So try kumagine
Huwezi amini jo.
Mm.
Ai.
kabuda kako 60 jo.
Mm.
Kamepatana na je, anaweza shangaa. Kuna vitu I think dem anaweza do Hii raya jo, first of all sildenafil usisahau inafanya heart ina beat in a way haifai kubeat.
Mm.
Mm.
Sasa dem aongeze styles zingine hii raya haijui.
Mm.
Yeah, jo. Juka hiyo kutwako. Shano this kutwak ya siku hizi you guy.
Mm. Mm.
Dem waga na move rasa. Like the right butt cheek in a move, hii left iko still.
Na ingine iko.
Mm.
You guy by the time chaka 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 cha.
Mm.
Yeah, you guy.
Kana muviwa siku hizi design fulani, alafu siku hizi mademu wanajifunza.
Church elder.
Sijui kama kitambo walikuwa wanafunzwa hizo kumuvrasa. Juu siku hizi mademu wanajifunza.
Yeah.
Hata kuna dem fulani nilikuwa na follow TikTok. Naona anafunza mpaka madem kuianika you guy. Wekea bwana yako hivi. You guy mpaka vile wanafaa kulala kwa bed jo. Wanafunzwa. Mpaka kukatwak.
Oh, okay.
So dem kama wewe mwenye ako na hiyo experience apatane na mzee mwenye ako 60, si ana mada tu.
Ana mada jo.
Ana mada.
Kill him with love.
Kile.
You give a whole different meaning kwa hii church elder.
Mm.
Hey, oh, Jesus, I'm coming.
Kiswahili. Yatigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.